Wazazi wangu, mama zangu, baba zangu na wadogo zangu, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu naitwa Mary Francis Masanja. Mimi ni mtoto wenu, mtoto wa stendi. Nakaa hapa mnanifahamu. Sasa leo nimependa nizungumze na majirani zangu, ndugu zangu, mama zangu na baba zangu. Nadhani tumesikia serikali imekuwa ikitangaza swala la kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Zoezi hili limeanza tangu tarehe 11 mwezi huu na litakamilika tarehe 20 ya mwezi huu. Ndugu zangu Wanamagu, swala la kujiandikisha ni swala la muhimu sana. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake ajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Daftari hili litatusaidia kwenda kuwachagua viongozi tunaoenda kuwapigia kura tarehe 27 mwezi wa 11, ambao ni wenye viti wetu wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na mitaa, na wale wajumbe 25 wa serikali za mitaa na vijiji. Tukikosa kwenda kujiandikisha, tutakosa sifa ya kwenda kupiga kura. Na mnatambua, usipompigia kura kiongozi wako, baadaye utajikuta unalalamika tena kwamba huyu sisi hatukumtaka, huyu hatukumpenda, huyu hili na hili. Sasa tarehe 27 mwezi wa 11 ndo siku ambayo tutaenda kufanya maamuzi, lakini uwe na sifa nzuri ambayo ujiandikishe kwenye daftari la makazi. Ndugu wananchi, tumekuwa tukichanganya na kile kikadi cha uchaguzi mkuu. Kuna wengine wana kile kikadi cha uchaguzi mkuu wanasema mimi nitakuwa na hiyo sifa. Hicho kinasubiri 2025 ambapo tunaenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge na madiwani. Kwa hiyo hicho kikadi huwezi ukakitumia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe sana ndugu zangu, nendeni mkajiandikishe kwenye daftari la makazi. Na hapa stendi mimi nimetoka kwenda kujiandikisha.